Amesema hapa kwamba tuna mafanikio kwa kweli, ukiangalia bado ni madogo, lakini at least kuna hatua na mwelekeo wa kwenda mbele. Wakati ule tulikotoka, hata wanunuzi wa Thailand kule Tunduru walikuwa Watanzania wanachukua leseni. Wakisha kuchukua leseni, yule anayechukua leseni hata madini yenyewe hayajui, ni dalali tu. Anampa mtai, mtai ndo anaoperate leseni, yeye kwa mwezi analipa shilingi 200,000. Sisi tukienda kukagua mwenye leseni tunamkagua Abdalla Muhammad ambaye ndo mwenye leseni. Ukimuuliza haya madini yenyewe unayajua? Anasema bwana, mie walikuja hawa wageni nikawapa leseni, labda muwaulize wao. Sasa kubadilisha hiyo na yenyewe kwamba mwenye leseni awe mwenyewe, na yenyewe ni process, kwa sababu ndani kuna mtu anaona hiyo akipata shilingi 100,000 yeye inamtosha, maono yake yamefika mwisho. Sasa tumeweka utaratibu mzuri wa kupata leseni kwa wale ambao wanafanya kazi. Sasa wanunuzi ni swala la kisoko, ni swala la kibiashara. Na nyinyi mnafahamu kawaida madini ya dhahabu yakipanda bei duniani yana kawaida ya kuathiri madini mengine ya vito. Wanunuzi wengi wana concentrate kwenye dhahabu. Leo dhahabu imepanda sana, almasi na yenyewe bei yake imeshuka, Tanzanite bei yake imeshuka, kwa sababu wanunuzi wengi kwa kweli concentration yao imeelekea kwenye madini ambayo yana thamani kubwa. Mimi imani yangu ni kwamba mtu yeyote mnunuzi anayeweza kununua, na niwaombe watu wa Arusha, Arusha ni wazoefu sana kwenye kununua gemstone. Nendeni kule Tunduru mkanunue, kwa sababu bidhaa hizo zipo. Masuala ya wale wachimbaji wanunuzi mabroka waliomtuma ndugu yangu Kisinza, wale makota ni mfumo wa zamani. Zamani kila mtu ukiwa na hela unaitwa kota, unanunua dhahabu hujui unapeleka wapi. Sasa tumeformalize, tumeweka mfumo mzuri wa kwamba lazima uwe na leseni. Na leseni, mwenyekiti, unaweza ukadhani tunazungumzia mamilioni, ni shilingi za Kitanzania 250,000, shilingi 50,000 ya maombi na 200,000 ya leseni. Sasa wewe unataka kufanya biashara ya madini, na madini sifa yake kubwa ni capital intensive, unashindwa tu kulipa ada ya leseni ya 250,000, hayo madini utayanunua kwa kiasi gani? TUSIDANGANYANE HAPA! Mimi siko hapa kusolisti makofi ya mkutano huu. Hakuna mtu atanunua madini bila leseni. Vinginevyo wale wenye leseni tutakuwa tunavunja moyo kwa visingizio kwamba hawa hawana pesa, ni wanyonge. Kama wewe unaona uweze, jipange nyuma ya mwenye leseni, weka mtaji wako, mnunue kwa leseni moja, hakuna anayewazuia. Lakini lazima kila mmoja awe na leseni, na tutakukagua kujua leseni yako umenunua madini na unauza wapi. Haya mengine ya changamoto za barabara, mimi naelewa mamlaka za serikali zitafanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati yupo, umeme, na niseme Wizara ya Nishati imetusaidia sana sana kupeleka umeme kwenye migodi yetu. Leo ninavyozungumza migodi ya kati na midogo kabisa ya wachimbaji wadogo, ile ambayo tulikuwa tunataka umeme, Wizara ya Nishati imededicate effort kuwapelekea umeme, kwa sababu hawa pia ni walipa kodi wakubwa na watu wanaolipia umeme bila matatizo. Kwa na yenyewe yataisha. Nirudie kuzungumzia jambo la leseni ya kijani kule Katavi. Naomba mtuachie tulifanyie kazi. Lazima mjue kwamba serikali inafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Wakati wa kuchakata haya mambo lazima kuzingatia misingi yote ya sheria, asitokee mtu ananung'unika. Mnaweza mkawa mnazungumza Kijani Investment wanatunyanyasa, wanafanya nini, lakini Kijani Investment naye ana haki zake. Hata hiyo leseni iliyozungumzwa hapa ya kule Mchongomani kule Singida, wale leseni tumewapa kuchimba kwenye leseni ya mtu, tumeomba, tumekata lile eneo tumewapatia, lakini hata kabla hatujapata leseni wameshagombana. Sasa unatoa leseni kwenye mgogoro tena? Tunawaacha kwanza wapigwe oksijeni huko nje, wakielewana, wakija sasa tumeshaelewana sisi wamoja, tupeni leseni, tunakupa nyaraka. Lakini mkigombana tunawaacha, kwa sababu kuna wengine humu ndani huwa nawaambia wachimbaji wanatofautiana. Yuko anayechimba kwa sururu, kwa excavator, lakini liko kundi kubwa wanachimba kwa mdomo. Hajawahi kuingia kwenye shimo, ila ukimwambia habari za machimbo hapa atazungumza na literature zote, comparative analysis ya Australia na wapi. Hajui dhahabu, hajui tanzanite, ila bingwa wa kusema hapa. Ukikosea ukachukua muda mrefu kujadili na yule anayechimba kwa mdomo, unawaumiza wanaochimba kwa sururu na excavator. Wale wanaochimba kwa sururu na excavator wanajua Kwamba matatizo yao wakija, hata kama hatuyamalizi mara moja, lakini kwa kiwango kikubwa tunayapunguza. Na nilikuwa nawaambia mpunguze rate ya kutengeneza lawama kwa makundi mengine. Wote tunatakiwa kwenda kwa pamoja. Wizara na maafisa wangu wa madini pale, hata ukiwauliza hapa mwenyekiti, waulize ule ujasiri wa mtu kusimama akakwambia naenda kunywa chai ofisini, upo sasa hivi? Lakini wako watu wengine wachache tunaendelea kuhangaika nao kuhakikisha kwamba tunabadilisha mindset hata za ofisi zetu za umma. Na sisi tubadilike, tutoke kwenye mfumo wa watu wa mshahara twende kwenye mfumo wa kibiashara. Maana kuna mtu mwingine hana output mshahara nusu, lakini yuko mwingine inamuuma kwamba kwa wiki hii nimetoa leseni watu wangapi, nimekagua watu wangapi, wamefanya nini. Huko ndio tunataka kupeleke wizara yetu ya madini. Mwenyekiti, mimi nawaomba sana sana wachimbaji, najua wote mna ya kusema. Tabasamu ameeleza swala la utafiti, mtuachie, hili ni swala la kibajeti, sio la wizara moja, tunalifanyia kazi na Wizara ya Fedha. Na hata juzi tulikuwa na katibu mkuu Wizara ya Fedha na katibu mkuu wangu wa madini na mtendaji mkuu wa GST. Tulilizungumza vizuri, tunalifanyia kazi. Mwanzo hatukuwa hata na rigi mashine. Leo tunavyozungumza kupitia STAMICO tuna rigi mashine mbili zinazofanya uchorongaji kwa ajili ya wachimbaji wadogo nchi nzima. Ni chache lakini walau tunazo, na tunakusudia kila mwaka angalau tu tunanunua rigi mashine moja. Na rigi moja sio pesa ndogo, ni angalau dola za Kimarekani milioni 1 na milioni 500 na kuendelea juu. Huyu aliyetuambia hapa Manyesha kwamba tulifanya utafiti hatukuwapa taarifa, Manyesha pengine hakuhudhuria kwenye vikao. Tulifanya utafiti, mimi nikiwa naibu waziri, mheshimiwa waziri wangu alikuwa Angela Kairuki yuko hapa, akatutuma. Mimi nikaenda Buhemba, Nyongo akaenda Katente, na yeye mheshimiwa waziri akaenda kuwapa taarifa ya matokeo ya utafiti. Tuli display, watu wa Buhemba nadhani wako hapa ni mashahidi, mimi nilikuja. Sasa Manyesha, kama bahati mbaya hukuwepo, taarifa hizo zipo na sio siri. Kwa wale wenye leseni wakizihitaji waje, tutawapa. Actually sisi furaha yetu ni kuwaonyesha mkachimbe wapi ili mwache kuchimba kwa kubabaisha. Jamani, Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa ufafanuzi wa mambo mengi ambayo yamejitokeza hapa. Na hapo kwa kweli ndio tunafika mwisho. Bahati nzuri, bahati mbaya ameshaongea bosi wetu, na najua kuna maswali yalielekezwa Wizara ya Nishati pamoja na kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii pale, lakini sasa bosi ameshaongea na nadhani mtayachukua na mtayafanyia kazi katika utaratibu wetu wa kawaida wa kiserikali. Baada ya kusema hayo, nimewaona waheshimiwa mabalozi wa Kenya, I recognize your presence, sir. Nimeona balozi wa Oman, I recognize your presence, sir. Balozi wa Canada, I note your presence. Thank you very much for coming. Balozi wa Burundi, nimeona hapa. Na waheshimiwa mabalozi wengine tunatambua uwepo wenu. Nimeona pia Mheshimiwa Angela Kairuki, waziri wetu ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia uwekezaji, karibu sana. Baada ya kusema hayo, naomba mimi sasa, kisha kuwa mwenyekiti naweza kabaki hapa alafu ikawa tabu. Sasa naomba nimalize hapa nimrudishie Taji Liundi. Nawashukuru sana kwa nafasi hii kuweza kuwa mwenyekiti wa kikao hiki muhimu kwa asubuhi hii. Mungu awabariki.
Nasi tukupongeze sana, tuwapongeze maprofesa wetu Kitilia, Mkenda, Lumumba na Manyu. Please exit left. Naomba niwashushe kuelekea upande wa kushoto. Wakati wanashuka tuwapigie makofi kwa mara nyingine tena. Session nzuri sana ya mwanzo asubuhi. Matangazo yangu ni machache sana. Kwanza kabisa ni kwamba matangazo ya vituo mbalimbali, kwa mfano TBC na TBC Taifa, Azam TV, ITV Channel 10, Clouds TV. Session hii iliyopita imekuwa live kupitia Facebook page ya Wizara ya Madini, Twitter Wizara ya Madini, @MadiniTanzania. Ukiingia pale kama kuna picha zinarushwa, basi endelea na wewe kurusha zako ama maoni yako. Nitakurejea mwenyekiti na karatasi ambazo uliziomba alafu utajua utazipeleka wapi, hizi zinakuja kwako. Jambo la pili ni kwamba tunahimizwa tukipata nafasi hata baada ya ufungaji wa kikao tuweze kutembelea mabanda ya wadau mbalimbali tafadhali, na zile huduma za afya zitaendelea mpaka pale ambapo tutakuwa sasa tumeshamaliza shughuli zetu katika eneo hili. Kwa hiyo naomba mtumie nafasi hiyo. Nashukuru sana kuweza kushiriki kwenye kikao hiki kama mshereheshaji. Sikuwa peke yangu, nimemaliza sehemu ya kwanza technical, na sasa naomba nikabidhi sehemu nzito zaidi kwa mzee ambaye anaendelea kujifunza kwake, MC mshereheshaji Master Mahiri, Naomba tumpigie makofi MC Mavunde.
Asante sana Taji, naomba tumpigie.